Kwake limekuwa na maana gani? Mambo vipi kakaangu?
Kama kawa ni aje?
Shwari.
Good kabisa.
Kwanza hongera kwa siku ya leo.
Nashukuru sana, asante sana.
Siku ya leo imekuwa na maana gani kwako hasa Beka Flavour?
Maana kubwa sana ni hatua, yani hatua za binadamu. Hii pia ipo kwenye hatua za binadamu. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni siku kubwa sana, siku nzuri ya kitofauti kabisa. Ni ya kihistoria kwenye maisha yangu kwa sababu nimefanya kitu ambacho sijai kufanya kwenye maisha yangu.
Tumetoka kuongea na mama pale akasema katika siku ya leo kwanza surprise imekuwa nyingi sana. Moja kati ya surprise kubwa kwake kumvalisha pete, lakini pia kumtungia nyimbo.
Yeah.
Sio kitu kidogo. Nataka kujua katika hizo surprise zote ambazo ulikuwa umeziplan, yaani kuna surprise moja ambayo labda ulikuwa umeshirikiana naye au zote zimekuja kuwa surprise tu watu wameziona hapo?
Sasa kama mtu ukishashirikiana naye inakuwa sio surprise. Mimi surprise ambayo watu wengine wanaijua ni ya wimbo labda, kwa sababu wimbo siwezi kutengeneza peke yangu. Wimbo lazima nishirikiane na producer na watu wengine wachache. Kwa hiyo wimbo nimefanya, wanaojua watu wachache, lakini yeye haujui, hajawahi kuusikiliza. Ameusikiza leo kwa mara ya kwanza hapa. Na niliutengeneza kwa special for yeye kwa sababu wimbo utausikiliza watu wote ukitoka. Yaani kila mtu atausikiliza, partner, kila mtu ana partner wake. Ukitoka watu watausikiliza, lakini pete najua mimi peke yangu, hakuna mtu mwingine yote anajua. Babangu ajui, mamangu ajui, yani kila mtu ajui. Nilienda mwenyewe kutafuta pete na anachokijua yeye mimi niliiba pete yake kwa ajili ya kutaka size ya kidole. Nikaiba, nikaenda, nikapeleka, afu nikairudisha pete. Na sikutaka kumwambia mtu yoyote. Nilialika wasanii baadhi waliobahatika kufika wamefika, lakini katika watu ambao nilitamani wawepo waje kunipa hiyo pete kwa ajili ya kuichukua kumvisha mtu mwingine alikuwa ni Barnaba. Nilisema akifika, Mungu akimjalia akifika, basi yeye ndo nitampa hiyo pete. Amefika leo hapa, kufika tu nikamuita pembeni, nikamwambia kakangu na hiki na hiki na hiki nishikie, na wewe ndo utakuja kunipa. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote anajua kama mimi nilikuwa leo nakuja kumvisha pete mtu. Ndio maana nilisema kwenye post yangu mambo makubwa matatu. Mambo makubwa matatu ambayo nimeyafanya hapa. Watu walikuwa wanajua labda EP na nyimbo tatu au nini, lakini sio EP wala sio nini. Jambo la kwanza lilikuwa hilo gender reveal, kujua jinsia ya mtoto. Na of course hata hiyo mimi na yeye tumejua hapa leo kwa sababu tulienda kufanya ultrasound nini? Inaitwa nini ile? Hiyo hiyo ultrasound eh? Yes, tulienda hiyo kufanya, lakini hatukutaka kujua sisi majibu, kwa hiyo tulituma watu wengine wakachukua majibu. Akiwemo bosi Azizi, bosi wa Huba na Jia. Alichukua yeye na yeye ndo alichagua kwamba sasa sikiliza kusema hapo siku ya tukio kwamba mtoto wenu ni jinsia gani. Ndio kama mlivyoona Nicole na brother Lami wamekuja hapa kusupport na wameshiriki vyema kama
Hizo wamekuwa wengi sana, lakini kwa watu ambao wamefika hapa idadi imekuwa ndogo. Nataka kusikia kwa upande wako, ingawa tulikuwa tushaongea na mama naye amesema ya kwake.
Yes, kila mtu anakuwaga na dharura zake. Tumewalika watu wengi na wote, kila mtu unamuona, kama ulimuona kwangu au ulimuona kwenye peji za watu wengine, ni watu ambao walipewa taarifa, walialikwa, waliombwa na walikubali kushiriki. Ndio maana unaona wamepostiwa. Mimi siwezi kuposti picha ya msanii au ya mtu yoyote kwenye peji yangu kama sijaongea naye au hajaongea na mtu yoyote ambaye yuko kwenye timu yangu. Ni kosa kwanza kisheria. Kwa hiyo kila unayemuona manake yeye mwenyewe aliaccept kwamba atakuwepo, lakini kuto kufika kwao sio shida kwangu. Kila mtu ana emergency zake na wengine wametoa za nini dharura zao wametoa, wengine kama hivi mnaona wamekuja too late. Kila mtu anajua maisha yake anavyoishi, changamoto za kazi yake anavyobanwa na vitu vingine. Lakini wengi nafikiri wamekuja, wameona wakina Duli ndio watu ambao tumewaposti, wakina Barnaba hao, wakina Slay wamekuja japo wamekuja mwishoni mwishoni, lakini sio wamekuja, wakina Tunda. Yaani watu wengi mimi nahisi wamekuja wengi. Wachache wamenipigia simu, bwana kuna uzuru, kuna vitu kama hivyo, na nimeelewa sana vizuri tu, mimi binadamu najua. Hata mimi nimeshawahi kualikwa sehemu kadhaa na sijatokea, sio kwamba nimefanya makusudi au sijapenda, ni muda na vitu vingine vitakuwa vingi, na ukiwaambia wanaelewa. Kwa hata ambao umeona hawajafika sio kwamba hawajapenda au wamedharau au wamechukua, no no no. Wengi katika hao ambao mliwaona wamefika, wengi wamefika kama mlivyoona, wakina Nicole wamekuja, wameacha kazi zao, mishe zao kwa ajili ya kuja kusupport, na hawajakuwa wanajua kama wanakuja kufanya hivyo vitu vyote hivyo. Kwa hiyo mimi naamini ni changamoto za muda tu, lakini kikubwa nimeona support nzuri tu kutoka kwa wasanii, hususan wasanii wa Bongo Movie. Ndio maana napenda kuwashukuru sana wasanii wa Bongo Movie, lakini wasanii wa Bongo Flava pia kama mlivyoona wengi wa kutosha. Lakini pia nimshukuru sana Bosi Azizi. Nimejaribu kuparticipate sehemu kubwa sana kwenye hiki ambacho kimetokea hapa leo, kwa sababu tulivyomwambia yeye ndo akalibeba kama yani kama mimi, yani akasema mimi nitakusupport, kupendeni, mnafanya vizuri, mnapambana, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi naona kwa vile ambavyo nilitamani kufanya ndo imetokea. Tena hadi naona kama imepitiliza kwa sababu ya love ninaona kutoka kwa watu. Yeah.
Of course.
Tatu pia unajua watu makazi na nini, ndio maana emergency kama hivyo. Lakini pia kingine ambacho watu wamejiuliza ni kwamba mama ametuambia siku kusogezwa mbele ni pamoja na makubaliano pia ambayo EFM ambayo mko mmeingia nao kwa ajili ya kuja kurusha tukio la TV, lakini kwa bahati mbaya haijaweza kutokea hivyo.
Yeah.
Pengine kuna shida gani hasa ambayo imetokea katikati mwisho wa siku kabisa?
Sasa hii unajua hii kiukweli kidogo ipo nje ya uwezo wangu. Mimi mwenyewe ukiniambia saizi hapa naweza nikashindwa kulifafanua kwa ukubwa zaidi. Lakini ni kweli sisi shughuli yetu ilikuwa ifanyike tarehe 3. Na kabla ya tarehe 3 ilikuwa ifanyike nyuma ya tarehe 3, ilikuwa ifanyike tarehe 26 mwezi uliopita. Lakini baada ya kulisikia hili jambo bosi Azizi ya huyo bosi wa Huba na Jia, yeye mara nyingi anafanya kazi sana na mtoto wangu huyo kwenye hizo tamthilia kwa location na vitu vingi, kwa hiyo unajuana, ananijua hata mimi. Akamshauri, hebu huo muda mliweka tarehe 26 kidogo sio? Tusogeze tarehe 3 ili na mimi niweze kushiriki kwa nafasi yangu. Natamani kushiriki jambo lenu. Tulimkubalia yeye bosi kwa sababu kajitoa kwa moyo wake. Lakini mimi ndo kihelehele changu kiliniponza. Nikaona kama bosi kaingia, kama jambo linakuwa kubwa, hebu ngoja nijaribu kutafuta baadhi ya media yoyote ambayo itakuwa iko tayari kutusupport. Mimi niliongea na bosi wa EFM na nikaenda pamoja na mama mtoto kabisa kufanya kikao ili kikitokea kama hichi kilichotokea basi yeye awe anafahamu, kwa sababu ningeenda peke yangu kufanya ile meeting na mabosi wa EFM wa TVE, manake kilichotokea leo nilikuwa nabeba mimi lawama zote. Event kungekuwa na wadhamini labda sponsor wameweka hela zao na wakijua kwamba ili tukio litaenda live, alafu likakosa kwenda live, manake hiyo ilikuwa nakula kwangu mimi. Yaani sponsor wakichangia, wakiweka kitu kwenye biashara kama ya live, manake wanaamini kama wanajitangaza kwenye namna moja au nyingine. Kwa hiyo ikikosekana kwenda hivyo, manake hiyo inabidi walipe tu. Rudisha. Lakini nashukuru Mungu nilikataa mimi sponsor kabisa. Sikutaka, yani sponsor sikutaka kwa sababu mimi najuaga hizi biashara zetu za hii game, hususan hii game. Kwa hiyo ni kweli niliomba EFTVE na walinikubalia, wakaniambia tarehe 3 hatuwezi kufanya, muda mchache. Tuna event Jumanne na siku zingine, kwa hiyo kama mnaweza kufanya tarehe 10 sisi tutakuja kufanya hiyo nini coverage ya nini ya live TV. Mimi nikasema sawa, ni jambo zuri. Kwa hiyo nikamwomba tena mama mtoto wangu tusogeze tena mbele mpaka tarehe 10 ambaye ni leo, kwa ajili ya EFM pia kuja kurusha live. Na kama nyewe wenyewe mmeona picha wameziposti EFM, picha nyingi mmeona zimepostiwa. Na hata jingo yangu nilofanya imeruka TV mara nyingi tu, hilo hata sikatai imeruka. Lakini imetokea emergency siku moja baada ya tukio, yani jana kuja leo, kuja kwa mkia leo tumepata emergency kwamba wamepata dharura, wanatakiwa karusha tukio lingine la Ikulu leo. Sasa mimi sikufuatilia kwa sababu kama toka jana simu yangu haifanya, iko online. Kwa hiyo siingii YouTube, siingii Instagram, wala siingii Facebook, wala nini WhatsApp. Ukinitumia message haziji kama kuna changamoto hiyo. Mwingine ambaye alikuwa anafanya communication na wao, na yeye pia sikumpata leo. Lakini mimi nilipata hiyo emergency kwamba bana TV haitoweza kuja kurusha live kwa sababu ya wanaenda kufanya coverage Ikulu. Mimi binadamu siwezi kukataa mzee wangu. TV ni kubwa sana kuliko mimi. Kwa hiyo siwezi kuleta ubishi wote kwamba kwa nini nyinyi tulisha confirm na mimi mje kurusha huku, afu leo mnaenda kurusha Ikulu, afu Ikulu ni kubwa sana kuliko nyinyi wote hapa. Kwa hiyo mimi nililipokea vizuri, japokuwa mama mtoto kidogo na watu wengine ambao walikuwepo kama huyo bosi wa Huba na watu wengine kidogo limewa disappoint, kwa sababu mimi mwenyewe nimelipromote sana kwamba litaenda live TV na watu walikaa attention kuona kwenye TV yao jambo langu, na mimi nilikuwa na surprise zangu kama hizo, nilitamani Watanzania wengi waone live kabisa, lakini hiyo imeshindikana. Silaumu kwamba kwa nini TV hawajakuja kwa live. Nimepata emergency zao, dharura zao na nimezipokea leo live. Basi siku nyingine naweza nikawa na tukio basi wakapata time wakaja kurusha. Ni maisha tu mengine yanaendelea. Kwa hiyo changamoto ndio hiyo, watu wajue kwamba kweli tumeposti na sio mimi. Ushahidi wenyewe wameona, hata EFM wameposti, kwa sababu kama wameposti walikuwa na posti, tuna collaborate na post tangazo langu la yani kwa kitu gani, labda lazima hiyo kitu, kulikuwa na kitu baadaye kije kufanyika kama hiyo live, lakini tumeshindwa kufanikisha hiyo coverage ya live. Sio mbaya, ni kawaida, tunajua siku nyingine tunaweza tukafanikisha, lakini kwa leo imefeli. Walikuwa na emergency ya Ikulu na nafikiri tumefanikisha kufanya hapa kwa asilimia karibu 100 kama sio. Tumefanikiwa vile, kasoro tu hiyo kwenda live TV. Kwa hiyo kwangu naona ni kitu cha kawaida sana.
Sawa.
Sio issue kwangu kwamba kwa nini hajaenda live ndo no.
Wako na umemuuliza kabisa kwamba unanipenda, akasema kwamba anakupenda, na mmeulizana pale wote mkajibizana kwamba kila mtu anampenda mwenzake, lakini wasanii muda mwingi mmekuwa mkipewa lawama nyingi sana kwamba mahusiano yenu bwana hayadumu. Hii imekaaje?
Ndo kawaida wasanii wengi watu wanaona matukio ya wasanii yanakuwaga hivyo, yani mahusiano ya wasanii yanakuwaga hivyo mara nyingi, lakini mimi nafikiri mahusiano yangu yana miaka mingi sana, zaidi ya 12 kama sio 11. Na kila siku nimekuwa nikitamani kufanya hizo mambo za kuvishana pete, za kuoana, lakini nafsi yangu ilikuwa bado haijajiruhusu yenyewe. Mimi sifanyagi kitu kwa sababu mtu kanishauri au kanisukuma au kaniambia, kwa sababu nikifanya hivyo nitakuwa sijafanya kutoka moyoni. Nitakuwa nimefanya kwa sababu mtu kaniambia nifanye, alafu ndo naweza katokea kama hayo. Sasa siku moja mbili yanatokea. Kwenye mahusiano yetu kuna changamoto nyingi sana, hizo ups and down, watu wanagombana hivi nyingi sana, lakini mimi nilikuwa najifunza kitu au nataka kujua kitu. Hapa nilipofika nimejilizisha kwa moyo wangu, hakuna mtu kanisukuma. Nilienda mwenyewe kununua pete kwa hela zangu na nikasema nitamvisha pete, alafu mengine yataendelea.
Sasa umevisha pete bila uwepo wa wazazi wa pande zote mbili, huoni kwamba umenyima baraka ndoa yako ama mapenzi yenu?
Sasa unajua pete ziko za aina mbili, hata hizo ndoa ziko za aina mbili. Wazazi haujawaona wewe, unataka kumuona baba au mama, si ndio? Lakini wapo watu wamekuja. Mimi wazazi wangu wako Morogoro, Kilombero, Ifakara. Alafu wazazi wangu kidogo umri umeenda sana. Mwenzangu wazazi wake wako Arusha. Arusha kabisa huko, umeona? Lakini taarifa wanazo wote kwamba tuna tukio letu ambalo ni ilikuwa legendary vile. Mimi sikutaka kumwambia mtu yote kwa sababu ya nini? Nilikuwa nataka iwe surprise. Surprise ukimwambia mtu yote inakuwa sio surprise tena, hususan ya pete. Kwa hiyo walikuwa wanajua mimi nina tukio leo la gender reveal na mambo mengine baby shower na vitu vingine kama hivyo. Lakini la pete wajui, lakini wanajua. Na bado kwenye hilo hilo tukio wamekuja wawakilishi. Mnaona yule amekuja dada zake wakubwa wapo. Inawezekana hatujawatambulisha pale, amekuja dada zake wakubwa hapa, dada zangu wapo. Wapo hapa walikuwepo kwenye tukio, lakini hao watu sio watu wa mic, sio watu wa kamera kama hivyo, hawezi kuongea, lakini wapo. Ilikuwa sio kitu eti kitu cha kawaida kufanya hiyo tukio bila kuwa na mtu yoyote wa familia. Kwa hiyo tukio lilikuwa na watu wa familia. Kaka zangu wapo hapa, dada zangu wapo hapa, lakini upande mwingine wa mwanamke dada zake wapo hapa na wadogo zake wapo hapa. Kwa hiyo nafikiri limeenda sawa kabisa. Tumefuatilia kila kitu ambacho kilitakiwa kifanyike. Sijui wewe ulikuwa unatakaje hapa.
Tukapumzike sasa. Tumetoka kuongea na mama watoto pale. Kwa kipindi cha nyuma kidogo kuna stories kwa zina trend kwamba ili ulitakiwa ulipe bana milioni 20 na ngapi sijui ili uweze kufunga nao. Tumetoka kuongea naye akaniambia bana zile zilikuwa ni kiki. Nataka kujua kitu kimoja. Beka naye ni mtu wa kiki sasa.
Mimi sio mtu wa kiki, ndio maana partner ikitoka ambayo tumefanya surprise pia hapa nimemwandikia. Nimemwambia ile mali 20, ile milioni 20 saizi nailipa. Kwa hiyo yani saizi nailipa, ila mambo mengine yataendelea. Kwa hiyo mimi sio mtu wa makiki kiki sana, japokuwa wakati mwingine hii mitandao yetu inataka kuchangamka kidogo. Nyinyi mtapata wapi habari za kupost kama hatujaongea kitu hata kuwadanganya kidogo? Kwa kuna muda kidogo lazima tuwapige machenga macho mpate story kama hivyo, mambo mengine yaende. Lakini all in all, kwa sauti ya Baba Levo kila kitu kiko sawa, mambo yameenda unyama, si ndio? Fresh.
Neno la mwisho sasa kwa mashabiki zako ambao walikuwa.
Nawapenda sana mashabiki zangu, nawapenda kinyama, ni kwa sababu wao wananisupport kila anachokifanya, na naamini watanisupport sana, na vitu vingi nataka kukifanya vingi sana. Mimi nikiamini kitu katika maisha yangu naweza kukifanya, nitakifanya kwa vyovyote vile. Kama nilisema nataka nifanye mambo ya kuona wasanii nafanyaje, najua mimi nafanyaje au kwa hiyo kwa kuwa mimi mwenyewe ndo nimejizatiti nimefanya, mimi nawaomba mashabiki kitu kimoja tu, wanisupport kwa kila anachokifanya. Nikiwaambia bwana nafanya hiki, natoa msanii, natoa ngoma mpya, nafanya nini, wao ni support. Ziko ndo kitu kikubwa naomba kutoka kwao, kwa sababu maisha yangu mimi ni wao. Yaani bila wao mimi hamna lolote hapa. Hamna kingine nafanya zaidi ya huu muziki. Kwa hiyo muziki ndo napata kila michongo yangu yote inatokana na muziki na vitu vingine, mabiashara mengine, lakini chanzo kikuu ni muziki. Waendelee kunisupport, mimi nawapenda sana, lakini sio wao tu, hata nyinyi waandishi nawapenda sana. Muendelee kusupport kazi zetu, tuko pamoja sana.
Shukrani.
Asanteni sana.
Eore Mobix Mobimba Buraza Ketajere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.